Matendo mema kama haya, mnaenda usiku. Tuze Mungu na Mungu aweze kuwabariki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Niwashukuru watu wote mliokusanyika kwa siku ya leo. Mimi sina maelezo mengi. Ninachojua ni kwamba watu wawili wanapokwenda kuoana, anayekuwa mchokozi wa kwanza ni nani? Ni nani? Anaenda kumchokoza kila mmoja au anayempenda? Inakuweje leo sasa anageuka? Haruni, umechokoza. Mwenyewe ulikuwa unaona wengi ukampenda na kaonga. Kaa naye kwa akili, mtunze, mlinde, ili ndoa yenu iweze kuwa takatifu mbele za Mungu na mbele za watu wote. Habari za kutafuta chakula amesema mchungaji alipokuwa anawaunganisha akina baba. Mimi siongei na hawa leo, naongea na nyewe ambao mna ndoa zenu tayari. Kumwacha mama atafute chakula ni dhambi kwa Mungu. Na ndio maana mnasababisha mambo na maugomvi mengi ndani ya ndoa zenu. Lakini kama ungeshiriki vyema kutafuta, hata pale unaposhindwa mama anasaidia, inakuwa ni heri. Kwa naomba msaidiane. Msiwachie kina mama mzigo wa kulea familia. Mungu amekupa familia, unamwachia mama ndiye anayelea. Wewe kazi yako ni kutembea tembea tu na kuleta familia. Si jambo jema hata kidogo mbele za Mungu. Niombe tusimame ili tuweze kuainisha angalau kwa muda, tuweze kuelekea mahali tulipotoka. Tusimame.